Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Maeneo mengi unakuta hata hivi vitu ambavyo wanaagiza kutoka nje ambavyo vinazalishwa hapa tunashindwa kufika kwenye ubora. Lakini ule ubora ufikie, lazima usimamie katika mambo fulani fulani katika nyororo wa uzalishaji. Manufaa ya ushirikiano na wa wabia, kwa maana kwamba SAGCOT na wengine, unalenga kuikuza na kuibadilisha tasnia ya kuku kuwa ya kibiashara. Kwa ule ufugaji wa kulenga tu kwamba soko la hapa uuze chips kuku sio sahihi sana. Tuende mbele zaidi, tuzalishe kwa wingi, tuweze kupeleka hata nje. Ndio maana serikali kwa mtazamo wake vitu vingi, kwa mfano hata kodi na tozo hizi zimeondolewa kufanya hii biashara iende sawa sawa. Lakini zaidi ni usalama wa chakula, ukuaji wa uchumi wa kipato, uchumi na kipato cha mfugaji, na kuhakikisha ubora, ile zao tunalozalisha liwe bora, liingie kwenye soko. Kuna nchi chache sana ambazo zinazalisha hapa nyama ya kuku na wanapeleka nje, lakini sisi na nchi nyingi za Afrika hamna wanaopeleka huko. Tusipokuwa makini tunaendelea kuwa soko la wenzetu kuleta, lakini wakishaleta tu wataua viwanda vyetu. Lakini sisi tukiboresha hilo soko, ili huo uzalishaji, tunaweza tukafika huko tunakotarajia. Sekta binafsi, sekta ya jamii na watoa huduma pia wanatambulika kama wadau wa tasnia ya kuku, ambao nakumbuka kikao tulichokaa tuliwashirikisha karibu wote, na si hao tu, kwa maana kwamba pamoja na taasisi nyingine za kibenki, kwa maana kwamba utoaji wa mikopo ukoje, tulielezwa kipindi kile. Ilikuwa tarehe 22 Julai mwaka 2022 mwaka huu, ukumbi wa Royal Hotel Dodoma. Kwa hiyo tuliazimia maazimio 11. Kwa wale ambao walikuwepo nadhani wanakumbuka. Kwa hiyo kulikuwa na maazimio 11, hatukubadilisha, tuliondoka nayo jinsi yalivyokuwa, kwa sababu tulikuwa ni maazimio yaliyotengenezwa na waziri akiwepo. Na baada ya kumaliza kikao kile tulishatengeneza pia na mkakati kama unavyosema, kuwasilisha kwa waziri ili tuone tunaanzia wapi. Kwa yale ambayo hakuhitaji tena kusubiri yalianza hapo hapo, lakini kuna ambayo sasa inabidi tushirikiane kwa pamoja kuyawekea mkakati na time frame kama ni namna hiyo, ili tuweze kupiga hatua. Mojawapo ilikuwa ni kutengeneza mfumo, nadhani haya ili lilitokana pia na kikao tulichokaa hapa mwezi wa 7 wa 6 hapa. Mengine yalitoka hapo na yalivyokurudia kule tuliondoka nayo sasa kwa ajili ya kurekebisha hiyo changamoto ambazo zipo, kwa maana kwamba takwimu za uhakika hazipo, zipo takwimu za zisizoeleweka ambazo tunataka tupate sasa, ili tutengeneze, tujue kabisa uzalishaji wetu na mahitaji ukoje, nani anayezalisha kiasi gani, kutoka wapi, lakini vile vile soko, mahitaji ya soko yakoje, lakini vile vile wadau wawe tayari kutoa taarifa hizi. Mara nyingi tumekuwa tukifanya biashara kwa ajili ya kila mtu anasema hii ni ya kwangu, siri yangu ya biashara, lakini je, ni siri kwa kiwango gani? Ukiangalia watengenezaji wa chakula cha kuku kila siku wanasema imepanda, imefikia hapa, kuanzia kesho ni hapa. Lakini sisi ukiuliza kwamba wazalishaji wa vifaranga hivi uzalishaji umekaaje, mtu aseme basi vifaranga vinapatikana hivi na nini, hakuna. Kwa hiyo takwimu hizo tujue, na kama uzalishaji, kwa hiyo tutapata taarifa nyingi ambazo tutazihitaji ili tuweze kusema kwamba sasa hata kama kuna upungufu ni wa kiwango gani, si kwa kubuni au kwa kusikiliza kwenye simu, ni kwa zile takwimu ambazo tulizokuwa tumezipata. Nakumbuka mwezeshaji mmoja aliyesema hapa, alisema takwimu ni jambo muhimu sana, linakusaidia kwenye mambo mengi mno. Kwa hiyo hii takwimu tukizipata zitatusaidia. Na nakumbuka hata hili wazo lilitoka katika wadau washiriki wa kikao tulichokaa hapa, lilivyotokea tena kule tukaliweka mojawapo, kwa hiyo limekubalika na maandalizi yanafanyika kwa ajili ya kufanya hii shughuli haraka, kwa sababu waziri atoa maelekezo, jambo la kwanza nalo hili hili, hata kama unasemea kwamba kuna haja ya kuingiza vifaranga, tujue vinatoka kwa sababu gani, bila kuambiwa na mtu, kwa sababu kuna taarifa zisizo rasmi za watu anarusha tu kwenye WhatsApp kwamba vifaranga ni wengi, basi mnaanza kuhangaika, kumbe ni udanganyifu. Ukisema hapana si wengi, uwe na uhakika wa takwimu. Kwa hiyo hilo lilikuwa mojawapo. Alafu lingine iliamuliwa kwamba tarehe yalitolewa maelekezo kwa maana kwamba uingizaji wa vifaranga tuupige marufuku. Na nakumbuka lilitolewa tangazo, vifaranga wale wa kwa ajili wanaoletwa kwa ajili ya kufuga, lakini wale wa parent stock na mayai ya ajili ya kufanya hatching, utaratibu wa kutoa kwa vibali upo na mfumo ule, kama ninakumbuka niliwadokezea, lakini umeshaanza, ambao ni wa mifugo wa kuomba kuingiza vifaranga kutoka nje upo. Na bahati nzuri tumeweza kupata pia waagizaji hao ambao wanaleta, wengine walikuwa wanaleta kinyemela, ili usajiliwe kutakuwa na utaratibu ambao maazimio haya yakishapita na vile vile hapo kwenye kanuni tutayasimamia na kuyafanyia kazi, ambayo hayahitaji muda. Kwa hiyo mayai haya ya kuku wazazi na kutotolesha, hayo yanaingizwa kwa mujibu wa utaratibu unavyotakiwa. Lakini kwa ajili ya mayai kwa ajili ya mezani, lakini vile vile vifaranga kwa ajili ya kufuga, kwa Kuna wengine wanajifichia humo ndani, wanasema kwamba tumepata mayai ya kutotolesha mitaani humo na wanatangaza. Kuna vitu vya ajabu sana, lakini nafikiri tukitoka hapa tutafika mahali tutaelewana tu, tuendelea. Kwa hiyo hili swala kama hili limeshatekelezwa na liko kwenye utaratibu wa kufuatilia wale wanaingia ambao wanakwenda kinyume ni akina nani, kwa maana kwamba lipo lakini utaratibu umeshaanza. Lakini Wizara ya Mifugo na Uvuvi iunde timu ya kutathmini ili kujua gharama ya uzalishaji wa vifaranga, kwa maana kwamba vifaranga vina bei tofauti sana, kujua ni kwa nini na kwa sababu gani, uzalishaji wake ukoje. Hili lilizuka kwa wakati wa kikao, kwa maana kwamba kulikuwa na wale wazalishaji wa aina mbalimbali pale na kulikuwa na mambo mengi sana yaliongelewa, kama alivyosema aliyefungua kwamba sasa ilifika mahali mpaka kukawa na mtafaruku, lakini mwisho wake tukaelewana, kwa maana kwamba kuna ambao wanaingiza wanakuwa na bei zisizoeleweka. Kama ni wakala auze kwa bei gani? Nyinyi mnazalisha kwa kiwango gani? Hawa watu wanaoagiza nje kinyemela kule wananunua kwa shilingi 600 kifaranga kimoja. Sasa akija hapa hajalipa kodi, akilipa hata akisema hata 1500, wewe wa ndani huku utapambana naye namna gani? Na waziri alipendekeza siku ya Jumamosi. Sasa sina hakika kama itawezekana hii au ile nyingine, inabidi iende haraka ili utekelezaji wake uende pia kwa spidi hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa maana hii tukimaliza hapa wanasubiri majibu kule, lakini pia tutaitana kwa jinsi itakavyoonekana inafaa kwa ajili ya kusaini, na ni jambo ambalo litatangazwa, kila mtu atasikia, na hii document itabidi sasa kila mmoja aishare, tushare ili tujue kila mtu anafanya nini. Lakini kuna haja pia kuja kutengeneza mkakati wake sasa wa utekelezaji. Maana huu ili ni azimio, makubaliano, tutatekelezaje? Haya maana ni maazimio yanaweza kuwa ni mengi au ni machache. Lakini kulikuwa na maazimio mengi mno. Baada ya kuyachuja tukatoka na hayo. Kama yatakuwa mengi kuyapunguza ni jukumu la kwetu sisi kukubaliana, lakini tukiacha hayo tukayachanganua tutapata mambo mengi ya kufanya ambayo sasa yatamshirikisha kila mdau humu na ambao tunawakilisha kuhakikisha tunafika tunakotaka. Na hizi taarifa kwa sababu zinakwenda katika utaratibu unaoeleweka, jambo ambalo ni jema linalotakiwa kufanya tukikubaliana kwa mujibu wa utaratibu, kama ni vyama wenye viti tunashirikiana nao vizuri na kupeana taarifa. Hizi taarifa ziende hivyo kwa haraka na kuelewa namna hiyo, ili isije ikafika mahali sasa sisi tutasema tunatekeleza hapa, unakuta wale wadau hawana uelewa wa jambo hilo. Tutakuwa tunafanya jambo alafu mwingine anakuja kusema mbona imekuwa ghafla, mbona imekuwa hivi. Lakini katika sheria hakuna cha ghafla wala nini, unatakiwa utekeleze tu. Kukupa elimu na nini ni sawa, ni jambo la msingi, lakini wewe unatakiwa ujue sheria ili utekeleze ile shughuli kwa mujibu, sio ufanye uvunje alafu usije useme mimi sikujua. Kwenye sheria huwa hakuna hiyo, lakini kwa mujibu wa utaratibu wa kushirikiana na demokrasia tunapeana nafasi ya kuelimishana, lakini vile vile kuambizana kwamba hapa umekosea, na utaratibu za hatua za kuchukua pia zipo. Kwa hiyo tutafika mahali tutafanya tathmini kwamba sasa, je, uelewa wetu ukoje? Itafika mahali mtu anaomba kibali cha kuleta kuku, hujasajiliwa, hutaweza kufanya kwa sababu tutasili kwenye mfumo. Ukishafunga kwenye mfumo, mtu atakayeingiza kibali, ukisha lodge document yako tu mpaka kwenye mipaka kote wanaipata. Kwa hiyo hutapitisha mpaka wowote, labda njia ya panya. Na tukikukamata kuna taratibu zake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataachwa afanye mchezo tena. Ila na sisi wazalishaji tuhakikishe tunazalisha kwa ubora, lakini pia kwa wingi inavyotakiwa, kwa sababu sisi wenzetu wanaona soko liko hapa kubwa tu, ila sisi hatulioni. Tunakimbizana bei ya vifaranga tu, tunasahau kwamba kuna kuchakata hata hiyo nyama tuuzie na wengine. Kuna nchi za SADC tuko pamoja, sijui nini, ziko, kuna maeneo mengi tu. Hata Marekani kuna mama huyu mama rais amesema kuna soko kubwa sana hata Marekani na wapi. Sisi tumekaa tunaona kama tumetosheka. Kenya na wenyewe wanataka kuleta kuku hapa, wanataka kuleta maziwa hapa, wanataka kuleta sukari hapa kutoka Uganda. Tukiachia kidogo tu tutakwama sisi, tutakuwa sisi tunatafuna vya watu, wafugaji wetu, wakulima wanakosa kipato. Lakini kwa sababu ya kuto kuelekeza vizuri au kusimamia haya, sisi tuchangamke mapema, tuangalie soko liko wapi. Kwa mfano nyama ya ng'ombe na mbuzi, oda ni nyingi sana, na ndio maana hata bei ya nyama ya ng'ombe inapanda kupita kiasi, na itapanda mno kwa sababu bado tumepata masoko makubwa. Lakini inapopanda vile watu watakimbilia kwenye kuku. Kuku hawa ndio ambao tunazalisha, Unapata oda kubwa, baada ya kufuata taratibu zile za kuhakikisha unauza vifaranga vikiwa katika hali nzuri, unauza tu haraka haraka, havijakauka, havijafanya nini, unauza, unaharibu soko. Wanapokuja kuangalia umekwama wapi, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo cha msingi tusimamie hapo, tupige hatua, biosecurity na vitu vingine tuzingatie. Basi kuna hao kwa mujibu wa maelekezo tutapeana labda maelekezo kidogo, kama kutakuwa na mtu ambaye tumemsahau au mshiriki au mwakilishi ambaye atakuwa anapaswa kuwemo humu katika kusaini, pia tutajaribu kupitia tuone wako sawa sawa, kuna ambao tumewasahau. Basi mwezeshaji, naomba niwasilishe. Asanteni.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.